Dozen Selection.
Another time kwenye Get Know Your Dozen Selection, mimi ni JP, ni time poa sana kuweza kuenjoy kila mwanaume. I hope uko poa na uko tayari kuenjoy pia, au sio bana? Of course bana, muziki wa Singeli una historia ndefu pia, umeanzia mtaani ndani sana, lakini mwisho wa siku sasa hivi tunao masuperstar wakubwa kabisa, Meja Kunta, Sholo Mwamba, Man Fongo, Dulla Makabila na wengine kibao ambao sasa hivi wanapambana kuweza kufanya muziki wa Singeli unaenda kimataifa zaidi, au sio bana? Sasa kupitia Instagram page ya Meja Kunta ameweza kushare kidogo historia yake kidogo ya muziki wa Singeli ilivyoanzia, au sio bana? Ni kwamba yeye anakuambia kwamba ameanza kumtazama Sholo Mwamba kitambo sana, hata yeye mwenyewe bado hajaanza muziki, au sio bana? Caption yake pale kwenye Instagram page yake inasema kwamba ni mmoja ya wasanii wa Singeli ambao walipambana na huu muziki mpaka kufikia kizazi chetu. Binafsi nimeanza kumsikiliza Sholo Mwamba before, sijui hata kama ipo siku nitaanza kuimba. Napenda nyimbo zake na nasikiliza sana muziki wake kwa asilimia 90 ya nyimbo zake nazijua, na amekuwa karibu na mimi na akijitoa sana kwenye mambo yangu. Nashukuru na heshimu sana mchango wake kwangu. Pia natamani kufanya naye wimbo, naamini kwa uwezo wake tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi one day. Of course bana, inaweza ikawa ni mara ya kwanza kusikia story hii kwamba Meja Kunta ameanza kumsikiliza Sholo muda mrefu sana. Kupitia Instagram page yake ameweza kuposti kipande ambacho Sholo akiimba mtaani kitambo sana, na kumbe yeye mwenyewe alikuwa anamsikiliza zamani na anatamani kuwa kama yeye na anaenjoy muziki wake, na asilimia 90 ya ngoma zake anazikubali kila mwanaume. Kwa hiyo bana, Meja Kunta amekariri nyimbo nyingi sana za Sholo Mwamba. Tutamani kupata kazi hapa uso bana kwa washikaji wawili. Imekuwa vipi? Singeli imeenda mbali sana sasa hivi. Tutegemee kupata kazi ya pamoja kwa Meja Kunta akiwa na Sholo Mwamba. Ilikuwa ni Get to Know Your Dozen Selection, and of course unaweza kuenjoy kila mwanaume yani. Kwa chochote ambacho unahitaji kushare na JP, ni check kwenye page yangu ya Instagram kama kawa, natumia JP_mchizi kichizi. Lakini pia usisahau kupita kwenye page yetu ya Instagram kama Dozen Selection, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu kuna michango mingi mikali zaidi ya kiburudani tunakuletea.